Wananchi Young Africans, hii ni session yenu. Tunakwenda kuangalia kikosi chenu. Unajua sasa hivi kuna watu wanatengeza picha tofauti kuhusu Young Africans, yaani hakuna mwenye majibu ile ya moja kwa moja kwamba Young Africans season ijayo itakuwaje. Kuna mtu anatengeza picha pale nyuma, kuna Jobu hivi, kuna Baka wale wale, kuna mtu anatengeza picha kwamba hapa kuna mtu mwingine, fullback itakuwa nani, midfield nani, safu ya kushambulia itakuwa nani. Sasa kwa kuzingatia kuwafahamu wachezaji ambao Young Africans wamewasajili, kwa kuzingatia kocha Mngqithi Manqoba ambaye wako naye na kaliba yake ya ufundishaji tangu huko alikotoka South Africa, lakini pia philosophy za South Africa, kwa kuzingatia pia demand ya ligi yetu, kitu gani ambacho Young Africans wanakwenda kukitengeneza. Sasa hapa nakwenda kukupangia first 11 ya Young Africans coming season, yani mambo yatakavyokuwa katika season ya 26-27. Inawezekana yakapungua hapa na hapa, lakini kwa picha kubwa, kwa kumzingatia kocha, basi huenda Young Africans ikawa hivi. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukifahamu na ndo tunaanza nacho ni kocha mwenyewe. Ukimwangalia kocha tangu alikotoka South Africa, amespendi maisha yake kwa kiwango kikubwa ndani ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ni timu miongoni mwa timu za Afrika ambazo zina runners sana, zinakimbia sana. Yaani Mamelodi wana mbio nyingi, work rate ya wachezaji uwanjani ni kubwa. Leo hii wanakwenda kubeba ubingwa wa Afrika, wanatetemesha Afrika, wanafanya vizuri kwenye miaka mingi hapa, wamekuwa wakisumbua klabu kama Al Ahly. Yes, wamesumbua klabu za nyingi za Northern Africa, za Afrika ya Kaskazini ambako mpira ndo umekuwa mkubwa zaidi kwa hapa Afrika, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinawabiti wapinzani ni runners. Mamelodi wanakimbia sana. Sasa ile Mamelodi, ukisema mwangalie kocha Mngqithi peke yake ndani ya Mamelodi, inawezekana usimuone. Mamelodi ni chain, ni chain ya maarifa, yani sio mawazo ya mtu mmoja mpaka unachokiona end product kinatokea pale uwanjani, sio mawazo ya mtu mmoja, ni watu mbalimbali wanashauriana. That's why unakuta Sundowns sometimes wanakuwa na co-coaches, yani kocha zaidi ya mmoja, labda watatu mpaka wanne. Sporting director, technical director anakaa yuko pale, Steve Komphela amekaa kwenye hiyo nafasi kwa muda mrefu, lakini kuna analysts ambao wanakaa juu kule wanaangalia kinachoendelea. Hawa analyst wa mechi, yani ile mechi inaendelea, wao wana analyze mchezo ukiwa unaendelea. Alafu kuna video analyst, kazi yake ni kuchora mchoro mechi ikiwa inaendelea, kazi yake ni kupiga picha, alafu anakuja kudraw mchoro. Kwa hiyo Mamelodi nyuma yake kuna masuala ya kiufundi ya watu wengi yako nyuma yake, so huwezi kumwangalia mchezaji kocha mmoja peke yake, ingawaje yeye ni miongoni mwa wale coaches ambao walikuwa na sauti ndani ya Sundowns, amekaa pale kwa kipindi kirefu na kwenye mafanikio. Sasa kocha huyu sasa hivi ndio kocha wa Young Africans. Young Africans ni eneo la pili. Sasa tunakuja kuiangalia Young Africans. Wamesajili wachezaji wengi wazuri kwenye mahitaji mbalimbali. Tukianza kwa kuzingatia hivyo vyote, tuanze na GK goalkeeper. Hili ni eneo ambalo hatutokaa kabisa, ni Djigui Diarra anakwenda kukaa pale langoni. Fullback ya kulia Yao Kouassi Attohoula kwa vitu vingi. Yao Kouassi Attohoula ni rana, yani ana kasi ya kukimbia kwenda mbele na mpira, miongoni mwa fullback ambao anaweza kudribble mpira akaondoka nao mpaka mbele ni Yao Kouassi Attohoula. Ana huo uwezo wa kuoverlap kwenda mbele, ana uwezo wa ball recovery, kurudi haraka kituoni, yani wakipoteza mpira dispossession, wakiwa off ball, ana uwezo wa kurudi nyuma kwa haraka kuja kukaba. Kwa hiyo namuona Yao Kouassi Attohoula akicheza upande wa kulia, namuona labda hizo injuries zake tu tuje kupata story tofauti. Upande wa kushoto, fullback wa kushoto, hili ni eneo ambalo linanumiza sana kichwa kwa kuzingatia philosophy za mwalimu. Kivipi? Zimbwe Junior ni mzuri sana, one of the top fullback ambaye atakuofa vitu vingi, atakuofa kwenye overlap, anaweza kuoverlap akaenda kutengeza athari, anakuofa kwenye defense, eneo lake la msingi, basic area, anaweza akakuofa kwa kulinda. Lakini kocha, kama tabia za makocha wa Kiafrika Kusini kuhitaji runners, kuhitaji watu ambao wanakimbia sana, huenda Shadrack Boka akatokea huu upande, huenda kwa sababu Boka anakuofa pesi kwenye kosi ya Young Africans. Hakuna mchezaji hata mmoja anayemfikia Shadrack kwa kasi, hakuna. Maana yake kwenye mapana ya uwanja unahitaji mtu ambaye anaweza kuoverlap kwa nguvu na kurecover kwa nguvu. Maana yake Shadrack Boka anaweza kawa na sweet katika hilo eneo.
Kwa hiyo kocha atakuja kutuambia kati ya Shadrack na Mohamed Hussein nani anastahili kuanza, au itategemea na mechi gani anahitaji kitu gani. Tukiachana na fullback, tukienda katika center backs. Center backs so far tunapozungumza Young Africans na center backs watatu, ukiachana na Ninju ambaye anaonekana bado anapewa game time, bado hajafikia kwenye hatua ya kumwanzisha. Kuna Ibrahim Bacca, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, alafu kuna Dickson Job. Job ambaye alikuwa kwenye injury ya muda mrefu, ndo at least ameanza kurudi, anafanya mazoezi. Kwa hiyo hatujui kama atakuwa fit kwenye kuanza kwa ligi au vipi, kwa sababu wachezaji ambao wamepata injuries wakakaa nje muda mrefu mara nyingi wana struggle kwenye kurudi haraka kutumiwa katika mechi. Naona hiyo hata hapa Kigali kwenye kambi ya Simba pale, Abdurazak Hamza, Wilson Nangu ni nyota ambao bado hawezi kurudi hapa ligi itapoanza, kwa mujibu wa ripoti kwamba anaweza kurudi kule mbele zaidi. Kwa hiyo unaona kuna ugumu wa Job kurejea. Maana yake ni nini? Young Africans kwa taarifa ambazo niko nazo, taarifa za kuaminika, ingawaje urasmi wa taarifa wanao wenyewe, wanataka kumsajili Omar Komara kwa maana ya beki ya kati raia wa Ivory Coast, anacheza South Africa, klabu ambayo ametokea kocha. Sasa anataka kumbring ndani ya kikosi cha Young Africans. Maanake kama Komara ataingia kwa daraja la Komara, maanake kuna uwezekano mkubwa at the beginning ligi itakavyoanza, huenda Ibrahim Bacca na Komara wakaanza wote. Lakini kama kocha atahitaji a ball player, of course ni center back, lakini I need a ball player, huenda Dickson Job kama atakuwa yuko fit amerudi, huenda akarudi hapa nyuma kwenda kuanza. Kwa hiyo ni eneo jingine ambalo linachanganya, lakini imani yangu kubwa ni Komara, sababu Komara naye ni ball player. Komara pamoja na Bacca. Huwezi kuwa na ball players, yani all center defenders wote ni ball players, hapana. Mmoja anakuwa broker, yani ni mtu ambaye ana uwezo wa kuvunja vunja, ndio huyu anakuwa center, anakuwa namba 4 ambaye ni Bacca. Bacca anaweza sana hiyo biashara, lakini mmoja atakiwa awe sweeper, center half, mtu ambaye analainisha, anachukua mipira, anaweza kuanza kwenye utulivu bila kitetemezi cha aina yoyote. Tukitoka hilo eneo tukienda katika eneo la namba 6, hapo ni Fred Ngoma. Ni pointi ambayo wala haina maswali mengi. Ni Fred Ngoma anakwenda kuzima katika hilo eneo. Fred Ngoma ni miongoni mwa viungo wagumu kweli kweli, wagumu mno kupita katika eneo lao. Interception, tackling, energy, ile nishati ya aggressiveness tulimuona katika michuano ya CAF kwa performance aliyoionyesha. So obvious anakwenda kuanza katika defensive midfielder, maana yake anawalinda hawa akina Bacca ambao wako nyuma, akina Bacca na Komara, akina Job alkadhalika, hawa wawe na ulinzi wa kutosha. Tukiachana na hiyo, nambari 8. Nambari 8 kwa mtazamo wangu, kwa kumzingatia kocha, namuona Duke Abuya anakwenda kuanza nambari 8. Why? Duke Abuya ni mchezaji wa Young Africans ambaye msimu uliopita amewapa Yanga kitu kikubwa sana, pengine hata misimu miwili iliyopita. Why? Kwa sababu Duke Abuya ni namba 8 ambaye ana uwezo wa kuattack kwa nguvu ile ile na off ball akarudi haraka kituoni, yani ball recovery kwa pesi yake. Sasa ukipata namba 8 ambaye yuko sharp, unajua namba 8 wengi wanakuwa so sharp kwenye hizo situation mbili. Ukipata namba 8 ambaye yuko sharp, huyo ni mchezaji wa maana kabisa. Kwa hiyo kwa Abuya ni mchezaji ambaye alikuwa na mahadhi hata ya kuwa MVP wa club. Yani kama Young Africans ingekuwa inatoa tuzo, basi huenda Duke Abuya angekuwa MVP wa club kwa kile ambacho anakifanya. Anaofa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwa kumzingatia kocha, naona hili linaenda kuwa chaguo la kwanza kwenye eneo la attacking midfielder namba 8. Naona linaenda kuwa chaguo la kwanza. Winga moja upande wa kulia, Albert Kangwanda. Namuona anakwenda kuanza, ingawaje Max Nzengeli anaweza kamchallenge pia. Ila Albert Kangwanda ni typical winger, yani ni mtu ambaye anatokea pembeni pase. Max anacheza pembeni, lakini sio position yake ya msingi. Pembeni huku anatokea inabidi atokee Albert Kangwanda. Hata kwenye national team ya CHAN, Elie Mpanzu anatokea winga moja, winga moja anatokea Jonathan Ikangalombo wakati anaenda kwenye CHAN ile 2023. Ikangalombo winga moja, Elie Mpanzu winga moja. Hapa katikati alikuwa anacheza Max Nzengeli, Marvel Kikasa Wamba na Mika Mishe. Mika Mishe Mishe, nadhani wengi mnamfahamu, nyota wa Lupopo ambaye alitokea Mazembe. Hao huu utatu, Max Nzengeli yuko pale, Marvel Kikasa Wamba yuko pale pamoja na Mika Mishe Mishe. Hawa watatu walikuwa wanatengeneza midfield ya DR Congo. Kwa hiyo Maxi Manyema, Maxi kacheza as a number 8 ndani ya kikosi cha Manyema. Kwa hiyo Maxi huenda akaja ku challenge kwa nani? Kwa Duke Abuya hapa. Sababu Maxi na yeye pesa anayo.
Yaani hiyo nguvu, nishati ya kuzunguka uwanjani anayo. Lakini huku pembeni namuona Albert Kangwanda kwa sababu ni typical winger, ni winga ambaye anaweza kuofa magoli. Sasa huwezi kuacha namba zile za Albert Kangwanda zikae nje. So Albert Kangwanda namuona akienda kutokea upande wa kulia. Upande wa kushoto Zakuani Comorian boy ambaye anatokea Ufaransa. Huyu naenda kumuona akitokea upande wa kushoto. Ni mchezaji ambaye kacheza kwenye madaraja yenye upinzani mkubwa sana huko Ufaransa. Kwa hiyo ile experience yake anaipeleka ndani ya Young Africans. Uwezo wa kuscore, skills miongoni mwa sifa yake kubwa yuko nayo. Kwa hiyo namuona Sovias akienda kutokea upande wa kushoto. Hiyo juu pale kwenye kusimama. Juu pale kwenye kusimama ni ugomvi. Shashaman Peter, Sheikh Ture wote wako pale. Depu yuko pale. Clement Mzize kama atarudi na mwenyewe yuko pale. Kuna uwezo mkubwa kocha akaichange kwa maana ya namba 9 hapo nimemzungumzia namba 9. Anaweza akaenda na Shalulile kwa sababu ni mchezaji ambaye anamfahamu vizuri, amefanya naye kazi vya kutosha. Kwa hiyo Shashaman Peter huenda kaanza, uwezo kutoa dola 700,000 per season afu mchezaji akae benchi. Kwa hiyo unaona, kwa sababu ni kocha wake, huenda akaenda kumpa nafasi ya kwanza pale. Sheikh Ture anaweza kumchallenge Shalulile. Kwa hiyo anaweza kumwambia kocha Mngqithi kwamba wewe sawa, huyu mchezaji wako amenunuliwa kwa hela nyingi, umemtaka wewe mwenyewe, lakini angalia sanaa yangu ya scoring. Kwa hiyo kwenye namba 9 ndo sehemu ya ugomvi. Kuna Depu ambaye anaijua sasa vizuri vya kutosha ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni sifa nyingine. So of course kuna taarifa za kuwa anaweza kaondoka, lakini so far bado yupo kikosini. Maana yake huenda pale juu katika eneo la kushambulia huyu Depu anaweza kawa challenge pia hawa pia. Kwa hiyo unaona kuna quality moja kubwa ambayo Young Africans wametengeneza. Angalia hao watu hapo tunataja hapo ni watu wazito kweli kweli. Shalulile, Sheikh Ture, Depu, hawa watatu kwanza kabla ya Mzize. Hawa watatu ni watu wazito, wapo kikosini kwa Young Africans. Utaniambia na wewe hapo anaenda kuanza nani kwenye comment section utaniambia. Lakini sijataja namba 10. Namba 10, creativity, scoring art, uwezo wa kufunga, sanaa ya kufunga, sanaa ya kupika nafasi, sanaa ya kuasisti. Mchezaji ambaye unatamani kuwa naye uwanjani, Starboy, the man himself, Allan Okello kwenye nambari 10 pale, namuona anakwenda kuzima nambari 10. Hiyo ni Young Africans. Hiyo ni Young Africans. E bwana, wanaume ni wa moto. Hao ni wa moto. Wana kikosi kimoja kizito sana. Kama Omar Komara naye ataingia, e bwana, you can't imagine. Leo unajaribu kutengeza picha kwamba kama Komara anakuwa kwenye center back. Hii timu ni timu ambayo naamini inaenda kuchallenge at Africa. Yaani Africa inaenda kupokea challenge kwa hii Young Africans. Lakini hiyo ni yale mawazo ya nje. Mechi ambayo tunakwenda kuwaona, mechi ya kwanza tunaenda kuona hawa wachezaji. Inawezekana ikawa sio first 11 ya kwanza kwa sababu wana siku mbili tu baada ya kumaliza siku yao ya Mwananchi kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Tunaenda kuwaona katika siku ya Mwananchi ambao watacheza katika uwanja wa Uhuru. Huenda wasianze na kikosi cha kwanza, lakini wakachezesha wale wachezaji wote. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwenye vipindi mbalimbali. Hapo itakuwa tumepata picha ya ziada pia kuhusu hao nyota wa Young Africans. Lakini kwa imani yangu Young Africans wana timu bora kwenye season inayokuja. Uone nafasi ya kuniandikia comment kwenye comment section kwa unavyowaona Young Africans kwenye season inayokuja. Unaona mchezaji gani kwenye hiki kikosi ambacho nimekitaja kwamba huyu ataanzia bench, ataingia huyu? Au kama una nafasi ya kuandika kikosi chako, niandikie hapo. Kwa mimi kikosi changu cha Young Africans kwa mujibu ninavyoona kitakuwa hivi. Kiweke. Mimi nitakisoma, nita like pale. Hilo ndo kubwa zaidi kwa wakati huu. Kutokea Kigali, Rwanda, MZINGA Sports.